Full access to the everywhere in the site. So we already have specialists who are taking measurements of all that is required.
Yes.
Yeah.
So who is the main contractor? You.
Yes, it's plumbing systems.
My friend, please.
We will not let
I have a job to do.
Yes.
And ni mzuri tuelewane mapema. If you don't have the capacity to do it, sema mapema, I look for somebody else.
We do have the capacity.
Then you do it.
And we will deliver it.
And I will be here in another 3 weeks to come and see.
Yes.
Kama ni bado ni mazungumzo.
Yes, sasa tutapata kabisa. Hata measurement ya all the remaining cabro has been done. Even the manual covers we've done. So we are just ordering that material now. Yes. So you can check from here. All that gutter head vegetation. So all that has been cleared. All the downpipes have been done. Now we are good.
We are not good. We are not good. If you do not have 1,000 people working here, this work will not be done. This work will not be done. Ukiona ile watu 20, 30, sijui 100, will not do it.
We will really push because today, again, was a Sunday, there are a lot less staff.
There are no staff.
During the week, you're not. We're going to have a big team here.
There is no less staff. There are no staff.
Yeah.
There is nobody working today on this side.
Today, no. Yeah.
Yes. Hii kazi, if it has to get done, it has to be 24/7.
Correct.
If you have to get it done.
Yeah, maybe you can check this side. So there's a big issue of rainwater pooling here.
Yes.
But that has not been sorted because we've checked the downpipes. All the gutters have all been cleaned. Now we're going to do the waterproofing to stop the water from getting in.
So when are you rolling? How many people do you have working on this side?
As per last week, we had 30 people, but we are now bringing in more. From this week that is coming, you'll get reports. Yes. We're getting more people to start work.
Which other works have you done anywhere? Have you done any work anywhere? Achana na hii. Chukua hii.
Mulibaramu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa asubuhi ya leo, mnajua tunaenda kanisani, lakini kwa sababu ya umuhimu wa hii hospitali, mimi nimesema nipitie hapa leo niangalie na macho yangu, si ndio? Kwa sababu hii hospitali ambayo ilianzishwa na ndugu yetu Oparanya na imesukumwa sasa na ndugu yetu Barasa, mimi nimemweleza huyu ndugu yangu Barasa ya kwamba sasa hii hospitali kwa sababu ni kubwa, aniwachie, inatoshana na mimi, nitengeneze, nimalize, ndio watu wa Kakamega wapate hospitali level 6 ambayo itashughulikia mambo ya matibabu ya watu wa Kakamega na Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hii hospitali ni hospitali kubwa na inatoshana na sehemu hii ya Western Kenya. Hii hospitali itasaidiana na zile hospitali zingine referral kama ile ya Moi Teaching kule Eldoret, kama ile ya Jaramogi Oginga Odinga hapa Kisumu. Sasa hii ndio itakuwa hospitali kubwa ya watu wa Western Kenya. Sawa? Na mimi nataka nimwambie yule mtu ambaye tumempatia kandarasi, si ndio? Mimi nataka nikuje hapa mwezi wa 11 nifungue hii hospitali ikiwa iko tayari. Sawa? Tumeelewana? Tumeelewana? Hii hospitali nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 kukamilisha hii hospitali mahali ilivyo. Alafu pia nimekubaliana na Bwana Barasa vile tutaweka equipment kwa hii hospitali. Wale watu wake CC wa afya ama health na wale wengine wote waanze kupanga taratibu ya the equipment that is required so that through our next program we can begin to source for the equipment that will be used in this facility, because universal health coverage will be a reality if we have the facilities, if we have the hospitals with equipment, with the capability.